Yes, ni aje mtu wangu na kusii tu, karibu katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe chaneli hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan maswala ya usajili na taarifa nyingi ambazo zinaendelea katika maswala ya soka. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zetu zote. Ukisha subscribe chaneli hii, ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote kabisa, hususani maswala ya kimichezo. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Cha kufanya wewe ambaye ni mwanamichezo unagusa tu neno subscribe, alafu utakuwa umejiunga moja kwa moja na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Bana, ukisha subscribe tu ukiwasha data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo. Bana, karibu sana katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Nikupe taarifa njema kutoka kunako klabu ya Simba ambayo wanakwenda kuitekeleza mwishoni mwa msimu huu, ambayo itakuwa na furaha sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya usajili wa dirisha dogo kulipa ndani ya klabu ya Simba. Mabosi wa Simba wamekaa kikao kizito na kupanga mikakati mikubwa kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo tayari nyota wanne majina yao yameshawekwa mezani kwa ajili ya kusajiliwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada tu ya kuona kwamba usajili waliofanya dirisha dogo la usajili umekwenda kulipa, kama wakina Libasse Gueye, wakina Loemba, Libasse Gueye, Loemba, humu ndani kuna Ancent Oura amekuwa moja kati ya usajili ambao umelipa ndani ya klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Hivyo mabosi wa Simba wamekaa chini na mikakati mikubwa ni kupata striker wawili wenye uwezo mkubwa pamoja na kiungo namba 10 pamoja na winga mwingine ambao utayari majina la wachezaji hao wapo katika makarabasha ya mnyama. Wa kwanza ni Fily Traore kutoka Swahel FC pale nchini Mali, moja kati ya washambuliaji hatari ambao wao ndio top scorer msimu uliopita, na msimu huu tayari ameshaweka kambani magoli 8 katika michezo 6 ambayo amecheza na klabu yake ya Swahel FC. Simba walimhitaji Fily Traore msimu uliopita, lakini mambo yakashindikana. Hivyo Simba wamerejea kwa mara nyingine kwa Fily Traore kwa ajili ya kuipata saini yake. Huyu ndio mshambuliaji namba 9 ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Jonathan Sowah ndani ya klabu ya Simba. Mashine mwingine ni Chico Banza. Huyu ni winga hatari na pia anaweza kucheza uwezo kucheza namba 10 eneo la kiungo wakati. Huyu ni Chico Banza, raia wa Burkina Faso ambaye pia anakipiga kunako klabu ya Zamalek pale nchini Misri. Simba tayari wameshafikiana makubaliano na klabu ya Zamalek pamoja na mchezaji mwenyewe, hivyo dirisha kubwa la usajili atatua ndani ya klabu ya Simba. Huyo ni mchezaji wa pili ambaye tayari Simba wameshamweka katika mikakati yao. Wa kwanza ni Fily Traore, mshambuliaji namba 9 kutoka Swahel FC ya nchini na tayari ameshaweka magoli 8 katika michezo mitano ambayo amefunga, na msimu uliopita katika ligi yao alikuwa ni top scorer ndani ya klabu ya Swahel FC. Na mwingine kama nilivyokuambia, Chico Banza, winga mwenye kasi kama treni ya umeme, ni miongoni pia wa majina ambao yapo ndani ya klabu ya Simba, ndani ya mabosi wa Simba ambao tayari wameshayapitisha kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, na tayari Simba wameshafanya mazungumzo na Zamalek pamoja na mchezaji mwenyewe na wamefikiana mahali pazuri. Mwingine ni winga pia Gilberto Miguel. Hakuna mtu ambaye amjui Gilberto Miguel, alikuwepo hapa Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Kikosi chake cha Petro Atletico. Moja kati pia ya viungo matata ambao wenye udambwi udambwi ambao pia wapo katika makarabasha ambao wapo katika mafaili ya klabu ya Simba ama nao tu naye pia ni miongoni mwa majina ambayo yanajadiliwa ndani ya klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Gilberto alishawahi kupita Kaizer Chiefs pale nchini Afrika Kusini na Orlando Pirates, lakini kwa sasa anakipia nao klabu ya Petro Atletico pale nchini Angola. Mwingine ni Fiston Kalala Mayele baada ya kukaa muda mrefu bila kufunga kunako ligi ya Misri kunako klabu ya Pyramid, Simba wanaangalia uwezekano wa kuvunja benki ili kuweza kumpata Fiston Mayele katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba huenda Fiston Kalala Mayele akasepa ndani ya klabu ya Pyramid katika dirisha kubwa la usajili, na Simba wanaiangalia saini yake kama namba 9 ambaye ni mwenye viwango vya juu ambaye atawabeba kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, baada tu ya kuona kwamba usajili wa dirisha ama skauti iliyofanya usajili dirisha dogo la usajili imefanya vizuri, na hivyo sasa Simba wanahamishia nguvu katika dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kutengeneza strong team ama timu bora ambayo itakuja kushindana vilivyo kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, ambapo kwa sasa Simba wanapigania nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi kuu ya NBC ili warejee kunako unga wa kimataifa. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Taarifa kama hizi unazipata hapa tu katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe mtu wangu baada ya kutazama video hii ili usipitwe na zile taarifa zetu zote ambazo sisi tutadondosha humu ndani. Leo tuliwaleta mashine nne ambazo zinajadiliwa ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote.